Ama namna gani? Unajua kuna watu wanatembea huku, si umesikia wale jamaa wengine wana makelele mingi, kisirani mingi, matusi mingi, kiburi mingi, hakuna kazi. Ati ile kazi kubwa sana wamefanya Kenya hii ni kunitafutia jina ati Kasongo. Sasa niwaulize nyinyi, yaani kutafuta mtu jina ni kazi ngumu sana, ati ndio kazi kubwa sana wamefanya? Kwa sababu tumejaribu kuwauliza nyinyi, mbali na kutukana mimi, mbali na hiyo majina mnaniita, ajenda yenu kwa hawa wananchi ni gani? Wako na ajenda mkiwasikia? Ile kitu wako naye mingi ni kiburi, ile kitu wako naye mingi ni hasira na kisirani na matusi mingi, lakini ajenda they don't have. Mpango ya kazi hawana, maono ya kwenda mbele hawajui, mambo ya sera hawajui. Ama mmesikia sera yao? Mmesikia wako na sera? Mbali na kusema Kasongo na matusi, mmesikia kitu watatufanyia? Wanajua barabara ya kwa samaki iko wapi? Wanajua soko kama hii inajengwa namna gani? Wako na mpango ya watoto wa shule yetu? So wale jamaa, mi nataka niwaambie ndugu zangu viongozi, nyinyi ambao mnataka kushindana na sisi, wacheni kiburi mingi, wacheni matusi mingi, wacheni mambo ya matusi ya majina mingi. Nyinyi tuambie sera yenu ni gani? Hawa wananchi wako na akili, watapima kila mtu kulingana na sera yake na kulingana na ile kazi amefanya. Ni kweli ama si kweli? Ama ni aje watu wa Masabasaba? Watakuja hapa, mtawasikia, watakuja hapa, watakuja kutukana huyu mama. Oh, sijui nasikia juzi walikuwa wanasema huyu mama akuja anipikie huko Sugoi. Mimi niko na bibi bwana, si ndio? Niko na bibi anaitwa Rachel, anajua kunipikia. Huyu amechaguliwa na hawa wananchi, kama ni kupikia watu atapikia watu wa hapa Maragwa, ama namna gani? Na watu wawache kutusi viongozi. Hawa ni viongozi wamechaguliwa na wananchi, ama namna gani? Wewe kuja sema sera yako, wachana na matusi. Ama ni aje watu wa hapa Sabasaba? Tunaelewana? Ati kwa sababu huyu mama amekataa kwenda kumpigia magoti, ati anaita huyu mama tugunia. Sasa jameni, matusi mingi ni ya nini bwana? Yaani mnataka kuniambia nyinyi watu wa Sabasaba, wacha niwaulize, mnataka kuniambia mtu mmoja atatuamulia sisi wote? Ati ataamua wimbo gani tutasikia? Ati ataamua nani atakuwa kiongozi? Ati nani ataamua nani tugunia, nani mudhamaki, sijui nani nini? Ati ataamua nani atachaguliwa? Ati hiyo hiyo ati mpaka hata mimi, ati yeye ndiye anapatiana ruhusa siku hizi kwa mazishi, ati nani ataongea, nani ataongea. Sio ni ukumbavu jameni?